Tuangalie sasa hii jambo la pili ambalo linaloendelea na hasa kukutana kwa Rais Vladimir Putin pamoja na Masoud Pezeshkian. Ili pengine muungano huu au ukaribu huu ambao umeendelea kuonekana na kujidhihirisha, je, tunapata picha kwamba vita hizi zinaweza zikaenda zikatulia ama ndo tunazidi kuchochea mafuta kwenye moto?
Na mkutano huu ni katika mkutano huu uliokalia katika kati ya rais wa Iran na rais wa Urusi mbele ya mkutano maalum ambao ulikuwa unahusisha nchi washirika wa Russia katika uliofanyika nchini Turkmenistan. Ni mkutano ambao una manufaa kwa pande hizi mbili kwa sababu unaendelea kuonyesha jinsi ambavyo hizi nchi zitaendelea kushirikiana katika uwanja wa kimataifa katika masuala mbalimbali ya kiuchumi hasa hasa, lakini masuala mengine ya vita ambayo yamekuwa nchi hizi mbili imekuwa ikikabiliana nayo, na hasa ukikumbuka hizi nchi mbili ni nchi watengwa katika jumuiya ya kimataifa. Urusi kwa upande mwingine ikiwa imetengwa kwa sababu ya mambo yake ya vita nchini Ukraine, lakini pia Iran imekuwa imetengwa katika masuala mbalimbali ya kimataifa kwa sababu ya mpango wake wa nyuklia ambao kwa upande mkubwa sana Urusi inashutumiwa kwa kupeleka teknolojia ya utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia nchini Iran, lakini pia upande mwingine Iran wao wamekuwa wakipeleka tunasema ni silaha, makombora, lakini pia na hizi drones katika ardhi ya Urusi ili kwamba iendelee kupigana vita vyake katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo ni mkutano ambao kwa upande mmoja utaleta mwafaka mzuri kwa hizi nchi mbili ambazo zinapigana dhidi ya ulimwengu wa magharibi ambao mara zote ukiwaona hawa hizi nchi mbili kama maadui wa ustawi wa nchi za magharibi. Na Rais Putin kila mmoja amempongeza mwenzake katika juhudi za kupambana na maadui zake, lakini pia wameahidiana ushirikiano. Rais Vladimir Putin akimwambia Rais Masoud Pezeshkian kwamba akaribie nchini Urusi wajadiliane vizuri kuhusu mambo mbalimbali ya kiuchumi na kivita. Kwa ni ushirika ambao ni mzuri kwa upande mmoja, na upande mwingine ni ushirika ambao unaweza kuleta changamoto kwa nchi zile za magharibi ambazo zinaamini wao ndio wenye haki, wao ndio haki ya kufanya maamuzi duniani, wao ndio wenye haki ya kufanya kila kitu ambacho wanakitaka. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza kwamba tunataka tutengeneze dunia ambayo kuna kuwepo na watu wenye nguvu wa aina tofauti tofauti kwenye pande tofauti za dunia, kunakuwa na nguvu tofauti. Anazungumza multipolar world kwa lugha ya Kiingereza kwamba kuwe na watu wenye nguvu pande fulani, wenye nguvu pande fulani, wenye nguvu pande fulani, ili kwamba dunia ibaki kuwa na balance, kwamba sio kwamba kwa sababu nguvu iko pande moja, yule ambaye yuko upande wa pili hana nguvu, anashambuliwa tu, anakuwa mdhaifu. Kwa hiyo huu mkutano wao ni katika hali ya kuimarisha ushirika wao, na sasa ukiona jinsi ambavyo nchi ya Iran inakaribia kujiunga na jumuiya ya BRICS, nchi za BRICS zile ambazo zipo na kiongozi wao akiwa ni Urusi.
Mimi ni kushukuru sana ndugu yangu. Pengine tusubiri tuone hichi ambacho kinaendelea kwenye ripoti ile, lakini pia tuone mkutano huu utakuja kuleta matokeo gani. Pengine inaweza ikawa ni jambo jema sana.
Ya, tunaamini kwamba mkutano huu utakuwa na mambo mazuri kati ya Urusi na Iran ili kuimarisha ustawi wa dunia, lakini balance ya nguvu, ili kwamba kila upande nguvu isielemee upande mmoja, ili watu waheshimiane.